Niombe nichomeke jambo hapa, nimkaribishe Mheshimiwa mbunge Rashidi Shangazi. Ndio jamaa, wala usije ukaniambia mgombea, mimi namuita mheshimiwa mbunge. Nawa mbunge. Ehe. Bwana, hatukosei tukisema wewe mbunge. Huko kwenye CCM ukishavuka huko. Huku kwetu sasa labda Mungu akatae. Mungu akikataa bwana, tunaona wengine huko wanateuliwa alafu siku mbili marehemu. Labda Mungu yeye lakini bwana, kwa swala hili la kukura hizi, wewe ni mbunge bwana. Nachotaka ni kutume bwana hapa. Ndugu zangu, tulikuwa tuna jambo hapa la kuwaomba mashehe watufanyie harambee ya nasari yetu pale juu. Imepanda sasa hivi iko juu kwenye lenta, lakini imebidi tubadilishe hapo katikati leo hii kwa dharura iliyotokea, nayo ni ya kijana wetu mmoja. Kuna jeshi la vijana wa Sheikh Ahmad Isa kule Hedaru, jeshi la vijana wa pikipiki. Sheikh Ahmad ameona atujibu, maana si kule Hedaru tunaenda kundi jeshi la pikipiki. Leo akaona atujibu. Kuna kikundi cha vijana wa pikipiki wengi kutoka Hedaru wamefika njiani huko, mmoja amepata ajali, ajali mbaya ambayo haitaki hospitali ya wilaya, inataka hospitali ya rufaa KCMC. Sasa tukaona tubadilishe, badala ya kuchangia nasari tumsaidie kijana wetu huyu. Kwa taarifa nilizopata kwa Sheikh Ahmad, anatoka kwenye familia za chini, lakini gharama washaambiwa huko KCMC ni 950,000. Kwa hiyo mzee, sikwambii utoe zako, naanza kutoa mimi hapa. Natoa mimi hapa, alafu uombe sasa atakaye niunga mkono na atakaye kuunga mkono wewe. Rama unatazamia bwana? Utoe. Haya mheshimiwa, tunaomba utufanyie kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, awali ya yote naomba wale ambao wanatoka jimbo hili la Mlalo na kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kwenye mchakato ule wa kura za maoni ndani ya chama chetu, niwashukuru sana kwa imani yenu kubwa ambayo ndio imenifanya niweze kusimama mahali hapa. Ninawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki inshallah. Ndugu zangu, nimepewa jambo kubwa, lakini jambo la kiucha Mungu. Sheikh Abdallah ameshasema juu ya jambo ambalo limemfika mwenzetu, lakini ameahirisha moja la nasari, lakini mimi nimwambie kwamba wakati mwingine kwa Kisambaa zikivya wambi hizi tamba tu. Kwa hiyo hebu tutie nia inshallah kwamba tujaribu kuyabeba yote mawili, tuone pale tutakapofika. Yeye ameanza na wekundu wa Msimbazi, na nadhani hii ni wale wa daraja la Firdaus. Hebu tuanzie hapo, wenye hizi nyekundu tunaziomba inshallah. Naam. Ni hizi hizi zimechanganyika mbili hapo, kwa hiyo ni moja hii.
Asante kwa kunikumbusha. Mimi nitatoa 50 lakini sinayo hapa. Mwambie Shabdala nitampa.
Naam.
Kheri bwana.
Takbir.
Allahu akbar.
Aya, mudiri ametoa nyekundu 5.
Asante.
Tuandike.
Hebu andikeni bwana hapo.
Hiyo usiandike Sheikh. Nitaitoa leo leo inshallah ndo
Haya asante.
Aya, ndugu zangu, hata mlioko mbali kule zinaweza zikafika kwa namna moja ama nyingine. Kwanza tunusuru afya ya mwenzetu huyu ambaye amepata ajali. Asante sana mwalimu, ubarikiwe sana. Haya, kama kuna aliyepungukiwa na 10 yoyote sasa ambayo umejaliwa nayo, tunaiomba tuipokee inshallah. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Haya. Haya. Yote kwanza nipokee, alafu ndio haya.